Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa robo fainali hatua ya 16 bora ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 1 usiku. Ni mchezo ambao utachezeka katika dimba la Mkapa, na mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwaalika Biashara United kutokea Mara. Kwa upande mwingine, mchezo huu ni miongoni mwa mchezo ambao unatazamiwa kuwa ni mzuri kwa sababu huu ni mchezo wa playoff, kwa maana kwamba ukifungwa unatoka. Kwa hiyo kwa upande mwingine timu hizi zote zimeweza kujipanga kuhakikisha kwamba zinatoa kabumbu safi na kuwaburudisha mashabiki. Kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Yanga cha kwanza watakosa huduma ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job ambaye amefungiwa na TFF kutokana na kumpiga kiwiko mchezaji wa timu, kumkanyaga mchezaji wa Mbeya City. Bila kusahau mchezaji mwingine ambaye kukosekana ni Juma Shabani ambaye alipiga kiwiko mchezaji wa Coastal Union Tanga. Huu ni mchezo wake wa tatu ambao atakwenda kukosa katika ile ambayo aliweza kufungiwa. Lakini ukiachana na Juma Shabani, mchezaji mwingine atakosekana ni Abdullah Shaibu Ninja ambaye ni majeruhi. Mchezaji mwingine ni Kibwana Shomari ambaye ni majeruhi. Bila kusahau kwa upande mwingine wachezaji ambao inavyosemekana anaweza akacheza masicheze ni mchezaji Yacouba Sogne ambaye alikuwa ni majeruhi, lakini kwa sasa hali yake inaendelea safi na ameanza mazoezi na kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Bila kumsahau Dennis Nkane naye tayari ameanza mazoezi na wachezaji wenzake. Lakini kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Na kabla hatujaendelea kukutajia kikosi hiki, kama unaamini Yanga atapata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara, nenda eneo la comment, ka comment unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi, kisha tuambie kwa upande wako. Nenda eneo la comment pale vile vile, kama unaitakia Biashara ushindi, nenda eneo la comment katuambie unaitakia Biashara ushindi wa goli ngapi. Bila kusahau kama unaamini Yanga atashinda, kama unaamini Biashara United atashinda, gonga like hapo chini kisha tuende sawa, kwa sababu mchezo huu lazima mshindi apatikane. Sasa kuelekea katika mchezo huu, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United, ukiwa na mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation Cup ama FA ama kombe la shirikisho nchini Tanzania. Tukienda kuanzia golini kama kawaida, atakwenda kudaka Djigui Diarra, the screen protector. Golikipa huyu tunaona alikuwa katika fainali za AFCON zilizofanyika nchini Kameruni akiwa timu ya taifa ya Mali, na kule hakupata nafasi ya kucheza, lakini aliweza kutrain na timu ya taifa ya Mali. Na sasa katika mchezo huu golikipa huyu atakwenda kudaka. Kwa upande mwingine ni mchezo ambao una pressure sana, lakini Djigui Diarra screen protector atakwenda kurudisha ile fitness yake ya kwenye mechi. Kwa hiyo katika mchezo huu Djigui Diarra screen protector atakwenda kusimama langoni, na kama kawaida Yanga atakwenda kutumia mabeki wanne. Kwa upande mwingine Yanga watakwenda kutumia viungo wawili, viungo washambuliaji watatu na striker mmoja, yani 4-2-3-1. Kama kawaida mabeki wanne wa klabu ya soka ya Yanga ni kama ifuatavyo. Tukienda kuanzia fullback namba 2 atakwenda kusimama Paul Godfrey. Paul Godfrey atakwenda kusimama kwa sababu ukimwangalia mchezaji Juma Shabani amefungiwa, Kibwana Shomari anaumwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa mchezaji Dickson Job, Dickson Job naye amefungiwa. Kwa hiyo mchezaji Paul Godfrey Boxer ni wakati wake wa kwenda kuitetea namba 2 ambayo kwa muda mwingi hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Paul Godfrey atakwenda kusimama namba 2. Namba 3 wa Yanga atakwenda kusimama Yasin Mustafa. Namba 4 wa Yanga atakwenda kusimama mchezaji yani Kibanga la Litombo, huku namba 5 atakwenda kusimama Dickson Job. Lakini viungo wa kabaji wa klabu ya soka ya Yanga, viungo wawili yani double pivot wale. Namba 6 atakwenda kusimama Zawadi Mauya, na namba 8 wa Yanga atakwenda kusimama dokta wa mpira Khalid Aucho. Hao ndio viungo ambao watakuwa na kazi ya kusapoti mashambulizi mbele na kuja kudefense wakati timu inapokuwa haina mpira. Lakini kwa upande wa viungo watatu washambuliaji na kiungo mpikaji, yani kiungo mchezeshaji ni kama ifuatavyo. Ifahamike namba 11 wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kucheza namba 11 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki. Farid Mussa Maliki ni miongoni mwa senior player ndani ya kikosi cha Yanga na uwezo mkubwa, anaweza kuhimili zile pressure za uwanjani. Kwa hiyo Farid Mussa Maliki atakwenda kusimama namba 11, na namba 7 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama Jesus Ducapel Moloko AK47, miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Jesus ana uwezo wa kukimbia, mikimbio yake na hatua yake anakimbia vizuri, anaweza akapiga krosi na ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo Jesus Ducapel Moloko atakwenda kusimama namba 7, na namba 10 kiungo mshambuliaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga atakwenda kusimama Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza amekuwa ni mchezaji ambaye ni muhimu sana ndani ya kikosi cha Yanga. Ukiangalia Yanga sometimes wanatumia sana mipira ile set pieces, yani foul, cross, corner, zote hizo Saido Ntibazonkiza ndiyo kazi yake anapokuwa uwanjani. Mara nyingi ni mchezaji ambaye anawekwa kwa malengo hayo, kwa sababu Yanga sometimes wananufaika katika mipira hiyo. Lakini kwa upande wa striker wa Yanga atakwenda kusimama Fiston Kalala Mayele. Huyu tunamuita ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa, kwa sababu ana roho mbaya mbaya sana na roho ya kikatili anapokuwa analiangalia lango. Eh bwana, hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara, ukiwa ni mchezo wa hatua ya 16 ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Eh bwana, kwa booster hii nenda eneo la comment ka comment Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Kama huja comment, kama huja like video like. Asante, bye bye.